Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, natoka maabara ya Kajumeni iliyoko kata ya Kimandolu, mtaa Tindigani. Okay, nashukuru. Kwanza tunapozungumzia elimu ya afya ya uzazi kwa wanawake, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kubwa tunaangalia kwenye saratani ya shingo ya mlango wa kizazi kwa maana ya cervical CA. Saratani ya shingo ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo imekuwa ikiwaathiri wanawake kwa kipindi kirefu, lakini pia ni saratani ya pili kwa wanawake ukiacha saratani ya matiti. Na saratani hii ya shingo ya mlango wa kizazi kwa maana ya cervical CA imekuwa kwa kiwango kikubwa inatokana na mashambulio ya virusi wanaoitwa Human Papilloma Virus kwa maana HPV. Kwa hiyo saratani hii inashambulia shingo ya mlango wa kizazi. Tunapozungumzia uzazi wa mfumo wa mwanamke, kuna sehemu ya nje, lakini pia kuna pointi ya kuingia kwa maana shingo ya mlango wa kizazi ambayo ni cervix. Sasa virusi hivi vimekuwa vina athari katika eneo hili na kwa kiwango kikubwa vinaleta mabadiliko ambayo yanakuja kuzaa uwepo wa saratani. Kwa hiyo ni saratani ambayo imekuwa inawaathiri sana wanawake kwa kiwango kikubwa na ni ya pili ukiacha ile saratani ya matiti. Na kimsingi zipo dalili za mbalimbali ambazo mwanamke anaweza akaziona, lakini dalili za awali huwa hazina sifa za moja kwa moja kuonekana. Kwa hiyo katika hatua ya awali tunasema ni asymptomatic phase, mwanamke anaweza asione dalili zozote, na zinapozidi sasa anaweza akaja akaona damu ambazo zinatoka, na damu hizi zinakuwa zinatoka pale anapokutana na mwenza wake, tunaita contact bleeding. Lakini inapoendelea mwisho wa siku anaweza kupata damu kutoka wakati wowote, tunaita continuous bleeding, na hii ni kutokana na athari ya saratani hii kuwa kuendelea na kuwa hatua mbaya zaidi. Lakini dalili zingine zinatokana na athari ya saratani katika maeneo mbalimbali. Anaweza kaanza kujisikia maumivu kuzunguka kiuno na maeneo mengine, zinaleta athari kwenye figo, kwenye mifupa, lakini pia kwenye mapafu na maeneo mengine. Na saratani hii ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea wanawake kupungukiwa na damu na kuhitaji tiba ya kuongezewa damu kwa maana blood donation. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumekuwa tukiwapata wagonjwa wengi ambao maeneo mbalimbali katika vituo vyetu vya afya, wagonjwa wengi wanakwenda katika hatua za mwisho kwa maana tayari saratani hii imesha sambaa. Lakini sio kila mwanamke anaweza kapata saratani hii ya uzazi wa shingo ya mlango wa kizazi kwa maana cervical CA. Takwimu zinaonyesha kwamba 90% ya wanaopata virusi hivi vya human papilloma virus, kinga ya mwili inaweza ikawa clear out, inaweza ikapambana nao na ikawatoa. Lakini ni takriban 6% ya wanawake ndio ambao wakipata virusi hivi vya human papilloma virus vinaweza vikampelekea kupata hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo hivi virusi vinaondolewa na mwili kwa kinga imara. Kwa hiyo kwa yule mwanamke ambaye ana kinga imara, anakula vizuri, anafanya mazoezi na mwili wake uko vizuri, anaweza akapambana na hivi virusi vya human papilloma virus. Sasa ni wanawake wa aina gani ambao wako kwenye hali hatarishi ya kupata virusi vya HPV, kwa maana hali hatarishi ya kupata saratani ya shingo ya mlango wa kizazi? Cha kwanza ni wote wale ambao wanashiriki tunasema tendo la ndoa au ngono katika umri mdogo. Wale wanaoanza matatizo haya, wanaoanza tuseme kushiriki ngono chini ya umri wa miaka 18 wanakuwa kwenye hali ya uhatari zaidi ukilinganisha na wale ambao wanakuwa katika ule umri pendekezo kwa maana miaka 24 na kuendelea, wale watu wakubwa. Lakini pia wanawake ambao wanakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia magonjwa mengine ambayo yanapunguza kinga ya mwili, hata pia ugonjwa wa kisukari, wanakuwa kwenye uhatari wa kupata virusi hivi vya human papilloma virus, na mwisho wa siku wanaweza wakapata hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Lakini pia wanawake wenye wapenzi wengi, unapokuwa na wapenzi wengi unajiweka kwenye hali hatarishi ya kupata maambukizi ya virusi hivi ambavyo vinahusianishwa moja kwa moja na uwepo wa hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Lakini pia sio tu wapenzi wengi, lakini pia unapokuwa na wapenzi wengi lakini sio waaminifu, kwa maana hujui cheni yao, ni hali hatarishi ya kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kupata hivi virusi vya human papilloma virus ambayo mwisho wa siku vinaongeza uwezekano wa wewe kupata saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Mbali na hilo, lakini pia takwimu zinaonyesha kwa wanawake ambao sio tu kwamba wana wapenzi wengi, lakini wanakuwa na mwanaume mmoja, lakini yule mwanaume pia ana wapenzi wengi. Ni hali hatarishi kwa sababu ya cheni hiyo. Kwa hiyo ziko sababu mbalimbali, lakini mwisho wa siku Saratani ya shingo ya mlango wa kizazi inahusianishwa na maambukizi ya virusi vya human papilloma virus ambao mwisho wa siku viko vya aina nyingi. Kuna aina ya 16, 18, 30 na vinginevyo, lakini kimsingi vinahusianishwa moja kwa moja na uwepo wa hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi kwa maana cervical CA ambayo imekuwa inaleta athari kubwa sana kwa wanawake na jamii nzima kwa ujumla. Okay, kama nilivyosema, madhara ya ugonjwa huu yako madhara ya kiafya kwa mwanamke mwenyewe, lakini pia madhara ya kijamii na tuna athari kitaifa kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu mwanamke ni sehemu ya jamii yetu na ana nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Mwanamke ni mama katika familia, wanashiriki kwenye uzalishaji kwa kiwango kikubwa, wanashiriki katika sekta ya kilimo na sekta zingine ambazo kimsingi uwepo wao umekuwa ni chachu ya maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kiafya tumeona saratani hii inapelekea upungufu mkubwa sana wa damu. Kama nilivyosema, inasababisha mwanamke kuvuja damu. Mwanzoni ni contact bleeding, kwa maana akikutana tu na mwenzake anapata damu zinatoka, lakini pia wanapata continuous bleeding pale ambapo inakuwa imeendelea. Lakini saratani hii ina athari inaposambaa. Inaposambaa inaweza ikaleta athari kwenye ini, ikaleta athari kwenye figo, kwenye moyo, kupoteza uhai wake kwa sababu ya athari ya saratani hii pale ambapo inakuwa imesambaa. Na matibabu yake, hatua ya awali, matibabu yake inakuwa ni nafuu kwa sababu kuna aina nyingi za matibabu. Kuna mionzi, kuna dawa kwa maana chemotherapy, lakini pia kuna njia zingine ambazo zinaweza zikafanyika kwa maana ya operations, na ikawa ni faida kwa mwanamke pale ambapo haijasambaa, inaweza ikaondolewa ile sehemu na mwanamke akabaki na afya akaendelea na maisha kama kawaida. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wengi wamekuwa hawajitambui hatua ya awali, na ndio maana kuelekea siku hii ya wanawake duniani tunaendelea kutoa wito kwa wanawake kuendelea kufanya uchunguzi wa awali kwa maana ya screening ya hizi cervical CA. Sasa unapofanya utambuzi wa awali kwa maana ya screening, inasaidia kujua viashiria vya awali vya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, na inakuwa ni rahisi kwa sababu unaweza kupata matibabu na mwisho wa siku ukazuia kuendelea kwa yale mabadiliko ya kiseli ambayo yanapelekea uwepo wa saratani, na mwisho wa siku ukajikinga na huu ugonjwa ambao umekuwa ni tishio kwa mama zetu, lakini pia na wanawake kwa ujumla. Okay, ushauri wangu ni kuendelea wanawake kwa ujumla kuendelea kuzilinda afya zao. Kwanza kuendelea kufanya mazoezi, kula mlo unaofaa, lakini pia kufuata ule utaratibu ambao utawakinga na magonjwa mengineyo ambayo yana athari kwenye kinga ya mwili. Tunafahamu miongoni mwa magonjwa ambayo yana athari kwenye kinga ya mwili ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa maana non-communicable disease. Na hapa tunazungumzia ugonjwa wa kisukari kwa maana diabetes mellitus, tunazungumzia ugonjwa wa shinikizo la juu kwa maana hypertension, ambao magonjwa haya kwa kiwango kikubwa yanatokana na mfumo wa maisha kwa maana lifestyle. Kwa hiyo wito wangu ni wananchi kuendelea kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa muda wa siku 7, na hii mara tatu kwa siku moja nashauriwa angalau nusu saa utenge kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini pia kula mlo unaofaa, mlo unaofuata utaratibu wa mlo ambao tumekuwa tukishauriwa, mlo unaofuata aina mbalimbali za makundi ya vyakula katika uwiano sawia, na mwisho wa siku tutajikinga na magonjwa yasiyo kuambukiza. Pia kuto kutumia pombe kuzidi kiwango, tunafahamu inashauriwa mwanamke kutumia uniti 1 kwa masaa 24, lakini pia mwanaume asizidishe uniti 2. Kiwango hichi ni kiwango ambacho kinafanya sasa huyu mwananchi au huyu mtu anayetumia hichi kitu kiwe kina faida ndani ya mwili wake, lakini unapozidisha inakuwekea uhatari wewe kupata magonjwa ya kisukari na magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Lakini zaidi ya hapo, kuto kutumia tumbaku, kwa sababu kuna tafiti ambazo zinaonyesha kuna uhusiano wa karibu kati ya matumizi ya tumbaku pamoja na utokeaji wa hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Lakini pia sio saratani ya shingo ya mlango wa kizazi tu, ugonjwa wa kisukari, shinikizo la juu la damu, saratani mbalimbali ikiwemo saratani ya matiti pamoja na saratani zingine zimekuwa zikihusianishwa na uvutaji wa utumiaji wa tumbaku ambao kwa kiwango kikubwa ina kemikali mbalimbali ikiwepo nicotine pamoja na kemikali nyingine ambazo zina athari kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo wito wangu ni kwa siku ya leo ni huu, lakini pia kwa sababu tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, wito wangu kwa wanawake wawe wana angalau kwa mara moja kwa mwaka uwe unafanya check up kwa ajili ya kuangalia, kufanya screening ya hizi saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, kufanyiwa uchunguzi wa awali. Itasaidia wewe kwanza kupata elimu juu ya saratani ya mlango wa kizazi na kujikinga nayo, lakini pia kufanyiwa uchunguzi kugundua kama uko kwenye hatari ya kupata au kuna mabadiliko ya awali ambayo yameanza kutokea katika via vyako vya uzazi ambavyo vinaweza vikapelekea utokeaji wa hii saratani ya shingo ya mlango wa kizazi.
Yote yakifanyika, tutajikinga na tutaudhibiti hizi saratani, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii imara hasa ya wanawake ambao wamekuwa ni chachu ya maendeleo katika sekta mbalimbali, na mwisho wa siku tutafanya kazi na kujiletea maendeleo kama taifa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.